Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo nipo katika ujenzi wa station ya kisasa ya treni ya umeme ambayo inajengwa hapa kilomita 0 jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, shughuli mbalimbali zinaendelea, lakini katika station hii kuna mabadiliko makubwa sana ya ujenzi. Mimi nikiangalia kwa makini naona kuna vyuma. Vyuma viko vimepachikwa nje ya jengo hili. Je, vina kazi gani hivi vyuma? Sasa ninaye mhandisi Chananja kutoka kampuni ya Yapi Merkezi ambao wao hawa wanahusika na ujenzi wa reli yetu ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Mhandisi Chananja, karibu sana bwana. Ehe, mhandisi, heri ya mwaka mpya.
Heri mwaka mpya pia, mambo yanaendaje?
Ndio. Bwana, mambo yanakwenda vizuri. Tutegemee nini mwaka 2020 mhandisi?
Tutegemee mapinduzi ya kimaendeleo katika huu mwaka 2020, sababu utakuwa ni mwaka wa maajabu nchini kwetu.
Haya, hebu tupe picha nzima kwa ujumla. Jengo la stesheni limefikia hatua gani? Manake hamu ya Watanzania wengi ni kujua jengo la stesheni limefikia hatua gani mhandisi.
Kwa jengo la stesheni upande wa structure works ni 100%. Kazi zote za structure zimekwisha kukamilika. Kazi pekee ambazo zinaendelea kwa sasa ni kazi za finishing. Kama tunavyoona mafundi vijana wanapambana ili jengo letu liweze kuisha kwa wakati. Na shughuli ambayo inaendelea kwa hapa sasa hivi, vyuma tunavyoviona hivi ni vyuma kwa ajili ya vioo. Jengo letu zima lote litakuwa na muonekano wa madini ya kipekee ambayo ni madini ya Tanzanite, ambayo ni madini ambayo tunayapata nchini kwetu tu. Kwa hiyo jengo zima lote litazungushiwa vioo. Utapata upenyo wa kuona tofali lolote, utaona vioo tu. Hata ukiwa kwa mbali utaona ni vioo tu vimezunguka jengo lote.
Na vipi sasa kazi zingine zinazoendelea hapa ndani zikoje?
Kazi nyingine zinazoendelea ni kazi za service. Watu wa umeme wameshaanza shughuli zao, watu wa plumbing washaanza shughuli zao, watu wa lifting nao wameanza kuchukua vipimo vyao ili shughuli yao iweze kuanza mapema iwezekanavyo.
Sawa sawa. Basi mtazamaji, tumemsikiliza mhandisi Chananja ambaye ametueleza kwa kina kuhusiana na jengo letu la station, lakini hebu tuingie ndani pia tukaone shughuli nyingine pia zinazoendelea. Mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja kwenye taarifa yetu hii ya habari. Mhandisi, tuanze tukaangalie. Naam, mtazamaji, tumezungumza na engineer Chananja katika mwanzo kabisa hapo akituelezea kwa kina kuhusiana na jengo la station, lakini tumeingia ndani. Hapa ndani kuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Naona kuna mashine ile mitambo inashindilia, alafu pia kama wanaimwaga zege, anatueleza je, hili zege lina nini na kwa nini wanafanya hivi katika eneo hili. Chananja, karibu tena tuendelee, maana leo bwana tuna wewe leo tangu tumeanza kipindi chetu ama habari yetu tupo na wewe. Engineer, hebu tuendelee. Naona kuna shughuli zinaendelea hapa. Ni nini? Naona kuna mashine inashindilia, kuna zege imemwagwa, kuna makapeti, sielewe, mtu fafanulie kidogo nini kinachoendelea hapa.
Karibuni tena kwenye mradi wetu. Hapa tulipo tupo chini kabisa ya jengo letu la stesheni, ambapo ndio jengo kubwa kabisa na itakuwa jengo la kisasa sana. Nadhani kwa Tanzania ni jengo la kipekee sana. Na hapa tulipo shughuli tofauti tofauti zinaendelea kama tunavyoona kushoto kwetu hapa. Kazi inaendelea ni ya kufanya kazi ya compaction. Compaction maana kwamba tunashindilia kifusi ili kuweza kufikia level ya floor yetu. Kama tunavyojua hii ni sehemu ya chini kabisa na sehemu ya chini ina unyevunyevu. Kwa hiyo shughuli ya kipekee ambayo ni ya muhimu sana ni kuzuia unyevunyevu usiweze kupanda kwenye floor yetu na kwenye jengo letu. Kwa hiyo hatua inayofanyika sasa hivi ni damp proof prevention. Damp proof prevention ni nini? Damp proof prevention ni kuzuia au kukinga au ni kuzuia maji yasipande kwenye jengo letu. Kwa hiyo tunayazuiaje hayo maji? Kwanza tunajaza kifusi. Tukishajaza kifusi tunamwaga blinding concrete au lean concrete ambayo ni hiyo zege unayoiona hapo. Baada ya kumwaga zege hiyo tunaweka membrane ambayo ni bitumen membrane. Hii bitumen membrane ni waterproofing membrane, hairuhusu maji kupenya. Kwa hiyo inazuia maji yasipenye kuja juu. Baada ya kumwaga hiyo, baada ya kuweka hiyo bitumen membrane, hatua itakayofuata ni kusuka nondo. Baada ya kusuka nondo na kumwaga ground floor slab yetu. Baada hapo ni kazi za tiling, tiles na finishing. Nadhani tutakuwa tumefikia mwisho wa ujenzi wa floor yetu ya chini.
Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo inafanyika hapo. Okay, basi sawa, mhandisi, tunashukuru sana. Lakini sasa hebu tutoke hapa mtazamaji, tukazungumza kwa uchache kwanza na watu wa usalama kwenye jengo hili, watu wa safety. Je, katika kipindi cha mwaka 2019 ambacho kimemalizika hivi karibuni, usalama ulikuwaje na kuingia mwaka 2020 wamejipangaje? Twende tupandishe juu mtazamaji, nikiwa na mhandisi hapa Chananja, tukamtafute engineer Rashidi atueleze naye kwa kina kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya jengo hili. Karibu sana. Twende tu bwana. Niko floor ya tatu kwenye jengo letu la station mtazamaji.
Na baada ya kuzungumza na mhandisi Chananja ambaye ametuelezea kwa kina kuhusiana na stesheni yetu, namna ambavyo kwa nje inaanza kuonekana, hasa vile vyuma ambavyo vitakuwa vimekamata vioo, maana kama ambavyo unajua jengo letu litakuwa na muonekano mfano wa madini ya Tanzanite. Sasa nakwenda kuzungumza na mtaalamu mwingine katika sekta ile tunasema sekta ya usalama, mambo ya safety. Yeye anasemaje? Huyu hapa naye. Mambo vipi mkuu? Kwa mazee, kwa faida ya wengi, faida ya umma, ungekujua jina kamili ndo nani?
Rashid, naitwa Rashid Hassan.
Watizame kule Rashid Hassan.
Yes.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kama safety officer.
Aha.
Kwa kweli swala la usalama tumelidhibiti vilivyo, tuko vizuri, tunashukuru mpaka sasa hivi tuko sawa, hakuna ajali ambayo kubwa imetokezea. Ni vitu vya kawaida katika site kukumbana navyo, lakini hakuna kitu ambacho kikubwa zaidi yani kimetokezea kwa kama ajali kwa mfano au kama kufa mtu, hamna ajali hiyo. Tuko vizuri yani, tunashukuru kwa hilo.
Mtu anaweza akajiuliza siri ya mafanikio haya kutokuwepo kwa ajali hasa ni nini, licha kwamba ndiyo safety nyie mpo.
Asubuhi yani kawaida tunakuwa tunawapa masomo watu, tunawafundisha bwana, asubuhi kwa mfano tunaingia pale kuna meeting, tunakuwa tunawafahamisha hivi bwana, kutokana na masuala ya usalama. Yani kama tuna somo hivi, tuna training.
Sawa, nashukuru sana Rashidi.
Asante sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, huyo ni Rashidi ambaye yeye ni afisa ambaye anahusika na masuala mazima ya usalama ndani ya jengo hili. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba kila kijana unayemuona ambaye amevaa kofia ngumu, amevaa reflector, amevaa buti, tafsiri yake ni kwamba huyu kijana yupo chini ya huyu mtu. Manake huwezi kuingia ndani ya jengo hili kama hivyo vitu hauna. Ndio maana hata mimi Beni Mwanantala nimevaa kofia ngumu. Ina umuhimu hii kofia ngumu, lakini pia reflector hii pia ina umuhimu. Pale Nkrumah, mtazamaji, kama nilivyokuambia, kuna daraja linaitwa Cable Stay Bridge. Daraja hili mtazamaji lina mfanano kama daraja ile la Kigamboni, kwa maana kwamba lina nyaya zimepita hivi, limeshikwa kwa nyaya. Sasa kuna kitu pale kimewekwa usiku wa jana na kimeanza kubadilika. Twende pia nikakupeleke ukione hicho kitu ni kitu gani. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, nilikujuza pale awali kwamba tutafika hapa katika eneo hili la Nkrumah, mahali ambapo panajengwa daraja la Cable Stay Bridge. Kama ambavyo unalishuhudia mtazamaji, sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna chuma kirefu, engineer, kina mita ngapi kutoka pale nguzo moja mpaka nguzo nyingine, kama mita ngapi hivi?
Ni kama mita 70.
Mita 70.
Ndio.
Naam, karibu engineer, sogea kwa karibu hapa. Sasa hebu tuambie engineer, hapo tunategemea kumaliza lini? Hii nguzo imewekwa lini na tunategemea kuweka nguzo ngapi? Kwa maana vile vipande vile vyuma vile. Ndio maana leo ni chuma cha kwanza. Kuna vyuma vingapi vitakaa pale?
Kwanza kabisa tutaweka vyuma vinne. Vyuma vinne vitawekwa pale. Na kazi ya kuweka vyuma imeanza jana usiku. Hii kulingana na barabara yetu ya Nyerere ilivyo bize wakati wa mchana, nadhani kwetu sisi na kwa changamoto, tukisema tustopishe magari tutaharibu ratiba za watu wengine. Kwa hiyo kazi inafanyika usiku pekee. Kwa hiyo jana usiku tumefanikiwa mida ya saa 4 tumeweka bimu ya kwanza ile, na leo usiku tutaendelea. Kwa upande wa mchana tunafanya upande wa pili, kama mnavyoona shughuli inazidi kuendelea. Kwa hiyo mchana tutakuwa tunafanya upande moja, usiku tunafanya upande wa katikati hapa. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kuweka bimu ngapi pale zile za chuma?
Bimu 4 zitakaa pale, ndio 4.
4.
Kwa hiyo tumebakiza bimu 3 mpaka sasa.
Itakuwa 4. Na hizo tatu tutamaliza ndani ya siku ngapi?
3 leo mambo yakienda vizuri hata leo tunamaliza.
Okay.
Ndio, kwa sababu ni kazi ya kunyanyua na kupachika na mashine. Tayari tumeshazifix zote ziko pembeni hapa. Ni swala la kubeba na kuweka pale.
Kwa hiyo baada ya hapo tunatandika reli juu ya vile vyuma.
Hapana. Baada ya hapo tutamwaga slabu ya juu, deck slab, ambao slab yetu itakuwa ni slabu ya zege. Baada ya slabu ya zege ndio shughuli ya kutandika reli itaendelea.
Okay.
Ndio.
Basi engineer, nakushukuru sana.
Shukrani. Karibuni tena.
Nakushukuru sana engineer.
Karibuni kwenye mradi wetu. Huu ni mradi wa Watanzania wote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuupenda na kuusapoti mradi uweze kukamilika, kwa sababu utaleta maendeleo kwa Watanzania wote. Sio mimi au sio wewe peke yako, hadi familia zetu zitaendelea, Ni Watanzania wote. Kwa hiyo ni mradi wa Watanzania na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kwa kuweza kutuletea mradi kama huu. Ni mradi wa kipekee nchini kwetu.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, hiyo ndio kazi kubwa inayofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kutuletea maendeleo wa Tanzania, na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kazi kubwa inayofanyika hapa ni kwamba wameweza kuweka beam urefu kutoka nguzo moja mpaka nguzo nyingine ni karibu mita 70 hivi, na mara baada ya hapo mtazamaji, basi zoezi litakalofuata ni kwenda kuunganisha vile vyuma, alafu mara baada ya hapo watamwaga zege na kisha utandikaji wa reli utaendelea. Kutoka hapa Nkrumah wanapojenga daraja, treni ikipita kwa juu. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.